I, Jimmy Carter, do solemnly swear.
Carter alipokula kiapo kuwa rais Januari 20 mwaka 1977, aliahidi serikali nzuri kama watu wake.
There can be no nobler.
Hapawezi kuwepo na kitu karimu au jukumu la matarajio makubwa kwa Wamarekani kama kufanya siku hii ya leo tukianza upya kusaidia kupanga dunia ya haki na amani.
Aliendelea kupanga dunia aliyotaka kupitia mhula wake mmoja katika White House hadi kuwa mshindi wa tunzo ya amani ya Nobel, akiongoza taasisi ya kimataifa ya Carter Center ambayo malengo yake ni kudumisha amani, kupigana dhidi ya magonjwa na kujenga matumaini miongoni mwa watu wenye mapato ya chini.
And one more. One more. I look upon the Carter Center
Ninachukulia kazi ya Carter Center kama mwendelezo wa kile nilichojaribu kukifanya kama rais.
Carter alizaliwa mjini Plains jimboni Georgia mwaka 1924. Alihitimu kutoka chuo cha jeshi la majini la Marekani mwaka 1946, akianza kazi kama afisa katika mradi wa nyambizi ya nyuklia kabla ya kurudi Plains mwaka 1953 kusimamia shamba la familia la karanga kufuatia kufariki kwa babake. Miaka michache baadaye akawa tajiri, alijiunga na siasa katika kipindi cha kupigania haki za kiraia miaka 1960 na kuchaguliwa mbunge wa Georgia ambapo alitumikia mihula miwili kabla ya kuwa gavana wa jimbo mwaka 1971.
I say to you quite frankly,
Ninasema kwa dhati kwamba wakati wa ubaguzi wa rangi umemalizika.
Miaka 6 baadaye Carter aliibuka kama gavana wa jimbo la Kusini asiyefahamika nchini na kuwa mgombea kiti cha rais mwaka 1976, akimshinda kwa kura chache Gerald Ford, Mrepublican, mwaka 1976. Kilele cha utawala wake ni pale alipofanikiwa mwaka 1979 kufikia makubaliano ya Camp David na hatimaye mkataba wa amani kati ya Misri na Israel.
There had been 4 wars between Arabs and Israelis
Nilipokuwa rais, kulikuwepo na vita vinne kati ya Waarabu na Waisraeli katika kipindi cha miaka 25 iliyopita, Misri ikiwa inaongoza ikisaidiwa na Urusi, na ndiyo nchi pekee iliyokuwa na uwezo wa kweli kukabiliana na jeshi la Israeli.
Egypt had been the leadership, supported by the Soviet Union. The only country that could really challenge Israel militarily.
Carter alifanikiwa pia kufikia makubaliano ya kurudisha udhibiti wa mfereji wa Panama kwa taifa la Panama na kuanzisha uhusiano kamili na Jamhuri ya Watu wa China na kuongeza mwamko katika kupambana na ukiukaji wa haki za binadamu duniani. Lakini mwaka 1979 mapinduzi ya Kiislamu ya Iran yalibadilisha kabisa mwelekeo wa uongozi wake. Maandamano yaliyoongozwa na maimamu wa Kishia yalimwondosha madarakani Shah aliyekuwa anaungwa mkono na Marekani na kukimbia nchi. Wanamgambo baadaye walivamia ubalozi wa Marekani mjini Teheran na kuwachukua mateka wa Marekani 66 kwa sababu Shah alikuwa anapatiwa hifadhi hapa Marekani. Mwishoni mwa Novemba, mateka 13 waliachiliwa huru. Hapo April 1980, Carter aliruhusu operesheni ya kijeshi kuwaokoa mateka waliobaki. Operesheni haikufaulu na wanajeshi maalum 8 wa Marekani walifariki. Mbali na kadhia hiyo, Carter alikabiliwa na changamoto kadhaa nyumbani. Kuongezeka kwa ughali wa maisha, kuongezeka kwa idadi ya wasiokuwa na ajira kulidhuru uchumi na kuchangia kushindwa kwake na mgombea wa chama cha Republican Ronald Reagan. Hapo Januari 21, 1981, siku ya kuapishwa kwa Reagan, Iran hatimaye ikawachilia huru mateka wa Marekani. Carter aliyeshindwa na kuvunjika moyo alirudi nyumbani Plains na kuanza mpango wa kujenga maktaba ya urais wake.
I envisioned a tiny thing where I would have an office, nice buildings in Atlanta.
Nilitarajia itakuwa kitu kidogo, mahala ambapo nitakuwa na ofisi na baadhi ya majengo mazuri ya Atlanta.
Iligeuka na kuwa kitu kikubwa zaidi, kituo maarufu kisicho cha kufanya faida kinachofahamika kote duniani, Carter Center, ambacho kimefuatilia uchaguzi 100 kote duniani na kupatanisha migogoro kuanzia mivutano ya nyuklia na Korea Kaskazini mwaka 1994 hadi makubaliano ya amani kati ya Uganda na Sudan. Kituo kiliendeleza huduma za afya na kupambana na magonjwa katika sehemu maskini kabisa ya dunia, kikitokomeza ugonjwa minyoo ya guinea worm kama lengo lake kubwa.
There's only been one disease
Kumekuwepo na ugonjwa mmoja pekee katika historia ya binadamu uliotokomezwa, huo ni adui, zaidi ya miaka 30 iliyopita.
eradicated. More than 30 years ago.
Kwa hiyo guinea worm itakuwa hivi karibuni ugonjwa wa pili katika historia utakaotokomezwa kutoka duniani.
So guinea worm is going to soon be the second disease wiped
Kazi za Carter za kusaidia huduma za binadamu zilimpelekea hadi Oslo, Norway, ambako alipokea tunzo ya amani ya Nobel. Kiongozi huyo wa zamani wa Marekani aliendelea na kazi zake hadi kufikia miaka yake ya 90 akipona ugonjwa wa saratani ya ubongo mwaka 2015. Lakini hali yake afya iliyoanza kuwa dhaifu ilimlazimisha kubaki katika mji alikozaliwa Plains hadi miaka ya mwisho wa maisha yake. Mara ya mwisho kwa Jimmy Carter kuonekana hadharani ilikuwa wakati wa maziko ya mkewe Rosalynn mwezi Novemba 2023. Na moja kati ya mahojiano yake ya mwisho na vyombo vya habari, Carter alieleza matumaini yake ya baadaye kwa Sauti ya Amerika.
So I would like to see the United States in the future strive the number one
Ningelipendelea kuiona Marekani katika siku za mbele kunawiri na kuwa bingwa wa kwanza wa kuleta amani duniani, haki za binadamu na mazingira bora zaidi, na ningalipenda kusema kumtendea kila mmoja kwa usawa.
in the world of peace and human rights environment. I would say treating We can do that.
Ikiwa tutaweza kufanya hivyo, basi tutakuwa taifa kuu la kweli, nchi ninayoipenda.
We have a real superpower.
Carter ndio kiongozi aliyeishi maisha marefu zaidi kati ya walioshika uongozi wa White House, na maisha yake ya miaka 76 na mkewe Rosalynn ndio ndoa ndefu kuliko ya rais yoyote na mke wake hapa Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti America.